Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Maoni ya watu yamekuwa ni mengi sana hapa kwa Mange Kimambi, baada ya Mange Kimambi bwana kuwa ameblokiwa na Zuchu. Amepigwa bloko takatifu na Zuchu baada ya Mange Kimambi kuonekana na mbulu sana Zuchu. So Mange Kimambi ameposti hapa posti ya hiyo ambayo kablokiwa na Zuchu. Na akaja akaandika kwamba nimeblokiwa na Zuchu aka Annie Idibia wa Tanzania. Nimeshangaa maana Diamond hajawahi kuniblock hata siku moja. Navomuudhigi Diamond Platnumz miaka yote ila hajawahi kunichapa block mdogo wangu yule. Anyway, I think wanawake wengi ndio huwa reaction zao. Atachukia wote wanaomwambia ukweli except the very person causing her embarrassment. Anyway, my dear, ngoja nikwambie kitu. Mimi sikupangie maisha wala sikutakii mabaya. Mimi kazi yangu ni umbea. Na umbea wako ndo unaleta pesa nyingi kwangu. Na ndio maana kila mara nakuwa na kuripoti. Anasema sio kwamba eti mimi najali sana kuhusu wewe ambacho unakifanya na usichofanya. No, mimi kazi yangu ni umbea. Isingelikuwa umbea unanirisha kwa age niliyofikia sasa hivi, ningelikuwa na dili na kina mama wa serikali na kina mama na serikali yake only. Sasa yani ningelikuwa na dili na siasa tu. So usidhani eti kwamba wewe ni wa muhimu sana katika maisha yangu. You are not. Ni vile tu habari za Diamond na wanawake zake huwa zinauza sana. Anyway, au utajijua mwenyewe, watu washakuonya. Red flags zote huko mbele kwamba tumesha kuonesha red flags zote huko mbele. Kwamba tumesha kuonesha red flags zote huko mbele, usije kuanza kutupostia na kujiririsha eti nimeumizwa kihisia, nimeumizwa kiakili, wakati kila mmoja alikwambia na ukajifanya kuwa wewe ndo mtu pekee ambaye unataka kuionyesha dunia kwamba unaweza kuolewa na Diamond. Hata Diva the Boss nilikuwaga namuonesha all the red flags za mganga wake, ila mimi ndo nikawa adui yake namba moja, akanichukia mpaka basi. Mwisho yakamtokea puani. Kazi kwako, mimi nileteni contents tu. Hicho ndicho ambacho nawaomba, mengine mtajijua wenyewe. Asiyefunzwa na Mange Kimambi, watu hapo wanasema eti atafunzwa na Mama Dangote. Yakasa pia kwamba kumbe unawasema lakini huwachukii, unawapenda. Anasema kwa hiyo Simba la Masimba Dangote kwamba Simba la Masimba Dangote akikupiga bloko naye kwamba naye utaumia. Anasema nilikuwaga sijui hii. Mange Kimambi akaja akasema sina mtu ninayemchukia my dear. Mimi naandika umbea tu kama ajira, ila simchukie mtu. Kwa sababu kwamba we Mange Kimambi umpendi Zuchu na sio vinginevyo, na sio kwamba unasema eti kwa nia njema, bali unapenda aachwe kwako, hiyo ndo furaha. Sio kwa sababu atakuwa amepumzika kupigwa matukio, bali akiachwa kwako ni furaha kwamba naye amefanywa kama walivyofanywa wengine, ikiwemo rafiki yako kipenzi Hamisa. Nakumbuka siku Diamond Platnumz alivyotangaza kwamba ameachana na Zuchu, ile alivyotangaza kwa mara ya kwanza kabisa, achana na hizi mara nyingi nyingi ambazo watu wakawa wanajua kuwa anawazuga, lakini ile mara ya kwanza kabisa ambayo hata wewe alikuokota, ila alisema alifanikiwa kwamba tunasema alifanikiwa kukudanganya. Nakumbuka reaction yako, nakumbuka uliposti post ya furaha kuonesha umefurahia sana Zuchu kuachwa na Diamond, na ukampongeza Diamond kwa kumwacha king'ang'a wa taifa. Ile ilinipa picha dhahiri kwamba wewe unatamani huyo binti aachwe na sio kwa mema kwake. Anasema kwamba bali ni furaha kwako, like alijitapa sana, sasa kiko wapi? Yakasema kwamba tena chuki yake na Zuchu ilikuja pale alivyo mjibugu mambo ya umbea wake. Shida yake moja, dada wa taifa anapenda kujifanya Mungu mtu, anachosema ndicho hicho.
Anasema kwamba hicho ndicho wenzake wakifate. Yaani wewe ndo msemaji wa maisha ya mastaa. Unaboa bwana. Kila mtu ana njia zake za kutafuta riziki. Kama wewe ulivyombea, sasa kujifanya mjuaji acha kwamba kujifanya mjuaji acha. Wewe unachotakiwa posti umbea, tulia. Sasa ukiposti ikatokea ukajibiwa tu kosa. Anasema kwamba utafukua makaburi, utaandika waraka, yani tafran. Lo, unaboa, hata mimi ningekublog. Huyu akasema pia kwamba I never looked at it kwa hii engo, I say this is true. Kwa sababu kwamba na huo ndo ukweli kabisa, hakuna kingine. Yakasema kwamba wewe ni mwanamke au mwanaume, tuanzie hapo kwanza. Huyu akaja akasema kwamba nasemaje huyo? Anasema kwamba hamwezi andika bila kumjumuisha Hamisa. Hebu mpumzisheni dada wa watu jamani. Huyo Mondi ameachana huyo Mondi ameachana naye leo. Anasema na huyo Mange Kimambi kaandika habari za watu maarufu. Ameanza kwamba na huyo Mange Kimambi kuandika habari za watu maarufu ameanza leo au ni Zuu peke yake? Kila kitu oh, anampenda Hamisa, oh, unampenda Hamisa. Anasema kwamba hebu mwacheni bwana akae saba yake kwa utulivu. Kwa sababu kwamba wewe ndo humpendi Zuchu, hivi mpenzi wako akikuchiti wazi wazi utafurahia hayo mahusiano? Hadi na mimba anabebesha kabisa. Chibu alitakiwa amuheshimu Zuchu kama kweli anampenda. Kwa sababu kwamba daftari lote hilo ungemwandikia Zuchu au mama yake anataka kujifanya Beyonce na Jay-Z au Alicia Keys na mmewe au na Diamond Platnumz, huwezi wafananisha hata kidogo. Kiufupi Zuchu maneno yake tu anayoimba ni ya kuchamba chamba. Inajielezea kabisa kuwa ni mtu mwenye uswahili mwingi sana. Na Mange Kimambi anakosa gani? Yaani kazi yake amsifie, kwani yeye ni chawa wake. Kwanza amshukuru kujua anazungukwa na watu wa aina gani, ndo ajue anavyojiweka, vile watu wanamcheka, kwamba vile watu wanamcheka pembeni huyo binti. Kuposti yote hata kama ana kuposti yote hata kama ana hasira zake, ila kumuonesha kuwa awe Baba Levo, Queen Darleen na crew yake nzima, Diamond Platnumz ajizalisha tu, yeye angeweka mkazo na kazi zake. Hapa sijamuelewa huyu ana maana gani.